Faraja, kipindi kinacholetwa kwako na kanisa la Mlima wa Moto Assemblies of God Mikocheni B na Bunju B kupitia mpako mafuta wa Bwana mchungaji kiongozi Mheshimiwa Daktari Gertrude Rwakatare.
Ninakuleta karibu na muujiza wako. Hivi unavyoniona nasikia harufu ya pilau ya harusi yako. Hivi unavyoniona nasikia kilio cha mtoto mchanga katika familia yako.
Huu ni wakati wako wa kufunguliwa na vifungo ulivyofungwa kwa jina la Yesu Kristo.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, aliye mgonjwa na vunja roho ya magonjwa, pokea afya njema. Mungu wa mbinguni ukaonekane katika jina la Yesu. Tuliza misukosuko, tuliza zoruba katika jina la Yesu. Kukawe na shwari kuu katika jina la Yesu.
Na hii ni nusu saa ya faraja pekee na mchungaji kiongozi Mheshimiwa Daktari Mama Gertrude Rwakatare.
Wakumbuke watoto wako. Tanzania, Tanzania, nakupenda kwa moyo wote. Nchi yangu Tanzania, jina lako ni tamu sana.
Ni wimbo mzuri wa kulisifia taifa langu, Tanzania, Tanzania, nchi yangu na kupenda. Ndivyo ilivyokuwa katika kongamano kubwa la Shiro 2014 linalokutanisha watoto wa Mungu kwa umoja kanisani Mlima wa Moto Mikocheni B.
Nakupenda kwa moyo wote.
Walikusanyana mioyoni mwao,
Mahali palipoitwa Shilo,
wakasemezana.
Karibu katika kipindi ukipendacho cha Saa ya Faraja, kipindi ambacho ukuweka karibu wewe pamoja na Mungu wako. Ni Shiro, Shiro, Shiro 2014. Hakika ikiwa umekosa Shiro wiki hii, basi hapa kwenye Saa ya Faraja tutakuletea uondo wote. Angalia kwa nusu saa hii, lakini usikose ndugu yangu, kwani Shiro ni wiki moja tu kwa mwaka mzima.
Walikusanyana mioyoni mwao,
Mahali palipoitwa Shilo,
wakasemezana.
Shamra shamra za Shiro zilianza kwa mchungaji kiongozi mpakwa mafuta wa Bwana Mheshimiwa Mama Gertrude Rwakatare kuwasili. Ulikuwa wakati mzuri wa ndugu kukutana na kusali wote kwa pamoja. Kisha ibada ikaanza rasmi. Matarumbeta, vigeregere, bendera za taifa la Tanzania lilitawala Mlima wa Moto Mikocheni B.
Walikusanyana mioyoni mwao,
Mahali palipoitwa Shilo,
Watoto wa Mlima wa Moto hawakuwa nyuma. Victor Aaron alikuwepo ndani ya nyumba Mikocheni B.
Tena tena kwa
Kisha akafuata yule mwimbaji wa nyimbo za Injili anayesifika Tanzania, mwenye sauti mithili ya chiriku, Bahati Bukuku. Alianza kwa kusifu na wimbo wake mzuri.
Atakushangaza Bwana wewe.
Haiwezekani shida mikosi barazi wezako wewe, haiwezekani huzuni kila siku wewe vikuandame wewe. Ana mpango Mungu, ana mpango nawe, ana mpango, ana mpango na wewe. Haiwezekani shida mikosi barazi wezako wewe, haiwezekani huzuni kila siku wewe vikuandame wewe. Ana mpango Mungu, ana mpango nawe, ana mpango, ana mpango na wewe, usiogope Bwana. Oh.
Hakika sifa, kuabudu na kusifu Mungu kwa siku hii kulikuwa si kwa kawaida. Apostle John Komanya na Joy Band walikuja na wimbo maalum wa Shilo.
Walikusanyana mioyoni mwao,
Mahali palipoitwa Shilo.
Ndipo ukawadia wakati rasmi uliokuwa unasubiriwa kwa hamu kubwa kwa mgeni rasmi kuwasili, na ufunguzi ulianza. Naye si mwingine ni Mheshimiwa Sophia Simba, Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Watoto.
yao yote ilikuwa huko.
Mahali palipoitwa Shilo.
Kila walichofanya.
Shilo ni kutaniko kubwa la watoto wa Mungu. Si tu maombezi na miujiza ya uponyaji, lakini pia Mungu mwenyewe katika kitabu cha pili cha Mambo ya Nyakati katika Biblia sura ya 7 mstari wa 14 anasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi zao na kuiponya nchi yao. Ndiyo maana katika Shilo hii wimbo wa taifa la Tanzania uliimbwa.
Shiro 2014 imewadia. Ni kuanzia tarehe 7 mpaka tarehe 14 Disemba mwaka huu. Kwa wale wanaotaka kushiriki kusanyiko la watoto wa Mungu mwaka huu kanisani Mlima wa Moto kwa Dar es Salaam, piga namba za simu zifuatazo. Arusha na Moshi, wasiliana na Askofu Dastan Maboya au fika kanisani Calvary Assemblies of God Arusha. Dodoma na Morogoro, wasiliana na Mchungaji Silvanus Komba kwenye namba ya simu 0715991107. Shinyanga, Kahama, Tabora, fika kwa Mchungaji Madoshi au piga namba ya simu 0766768654. Kwa wale wa Mwanza, wasiliana na Askofu Mrisa wa Jesus Alive Church. Hii si ya kukosa. Kusanyiko la watoto wa Mungu Shiro 2014 patakuwa hapatoshi. Litasindikizwa na kwaya na waimbaji tofauti tofauti kama Bahati Bukuku,
Huwezi kuiondoa Israeli.
Malkia wa muziki wa Injili Rose Muhando. Pia kutakuwa na kwaya na waimbaji wengine mashuhuri kibao. Usikiapo tangazo hili, mtaarifu na mwingine kuwa Shiro 2014 ni tarehe 7 hadi 14 Desemba 2014 kanisani Mlima wa Moto Mikocheni B. Tukio la ufunguzi rasmi wa Shiro 2014 liliongozwa na mchungaji kiongozi Mheshimiwa Mama Gertrude Rwakatare, akiwa na mgeni rasmi Mheshimiwa Mama Sofia Simba, maaskofu, manabii, wazazi wa kiroho wa kanisa la Mlima wa Moto, wachungaji na wageni wote waalikwa na wahudhuriaji wa Shiro 2014. Hapa wanafanya tukio muhimu la Shiro 2014 kuliombea taifa la Tanzania katika kipindi hiki.
Sasa tutaomba mabishop waweze kuomba kwa ajili ya taifa letu la Tanzania. Tutaanza na Bishop Mrisa kutoka Mwanza.
Inua bendera yako juu na ufumbe macho tuombe. Baba Mungu Mwenyezi, Mungu mwenye uwezo wote, tunakuja mbele zako kama kanisa Bwana, tukiinua taifa hili mbele zako Baba. Tazama, haki huinua taifa. Tena Mungu umesema, watu wangu walitoka kwa jina langu, wakiacha njia zao mbaya na kunyenyekesha na kunitafuta uso, nitasikia kutoka mahali hapa, nami tazama nitaiponya nchi yao. Tunaomba uponyaji juu ya Tanzania. Bwana Mungu, tunamuinua Mheshimiwa Rais Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, mpe afya njema na mponye, maana wewe ni Mungu tuponyaye. Wabariki washauri wake, bariki Bwana vyama vya siasa vyote. Taifa Bwana ili barikiwe na wewe. Bariki uchumi wa Tanzania Jehova. Tuomba Bwana vyombo vya usalama vikalindwe na wewe. Amani yako ipitao fahamu zote ikahifadhi taifa hili. Tazama ukatende kama Mungu. Tuyaacha haya katika mikono yako, ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen.
Asante. Tunaomba amen. Tunaomba Bishop Dunstan Maboya atuombee taifa na viongozi wetu. Karibu.
Jehova Shama, Jehova Nisi, Jehova El Shaddai, Mungu wa Israel, Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo. Tunalihimidi jina lako Mungu na kulitukuza kwa sababu ni jina lenye nguvu na neema. Tunaomba baraka zako Mungu juu ya taifa letu la Tanzania. Tukianza na wakulima Mungu, ukapate kuwabariki katika kazi zao, ukapate kuwabariki katika mashamba yao. Na Mungu tunaomba ukatupe mvua itakayoneemesha Mungu ili wapate mafanikio katika shughuli hizo. Tunaweka wafanya biashara wote kubwa na ndogo, Mungu apate kwenda kuwatetea. Neema yako Mungu apate kuwa pamoja nao. Neema yako Mungu apate kwenda kusimama. Tunakuja juu ya serikali yetu, ninaomba Mungu kapate kwenda kubariki kuanzia kiongozi mkuu wa nchi hii hadi aliye mdogo.
Ukaangalie taasisi zote Mungu za mahakama, jeshi la polisi, ukaangalie katika maeneo yote immigration, ukaangalie TAKUKURU, ukaangalie TRA, kila mmoja katika taasisi yake, bila kuwasahau madaktari. Mungu, wakazifanye kazi zao kwa moyo ili kuweza kuboresha amani, imani na afya za Watanzania. Tunaweka wanasiasa wote Mungu, kila mmoja akapate kuwa na uchungu na maumivu ya nchi hii, na kila mmoja akahofu juu ya umwagikaji wa damu, na kila mmoja akapeleke kampeni zake katika njia ya amani, haki yake ikapate kwa juu nchi hii. Naomba wale wote waliokuwa wamechukua dhamana ya kusimamia kila kitu, basi wakakumbuke historia ya nchi hii ya kwamba tulipata uhuru kwa amani, na vile vile kila kitu kiende katika njia ya amani, na uchaguzi wetu uwe wa amani, na nchi yetu iende salama, na kila kiongozi aliye na afya mbovu basi ukamuimarishe, hekima na busara zake zikahitajike hata katika kipindi cha mchakato mkuu. Na tukiomba afya njema juu ya mkuu wa nchi hii, Rais wa Jamhuri ya Muungano, katika Yesu Kristo Bwana wetu ninaomba na kushukuru, amen.
Amen. Asante. Naomba sasa Bishop Tibananason na yeye atatamka baraka juu ya taifa letu.
Tuombe. Mungu Baba, katika jina la mwana wako Yesu, tumesimama katika madhabahu hii tukiwa sisi ni kanisa ambao ni mwili wa mwana wako Yesu, Bwana Mwokozi wetu. Tunaelekeza macho yetu kwako, tunainua mihimili mitatu yote, e Mfalme, inayoongoza nchi yetu. Tunainua bunge ambalo Mungu umeliweka na kuweka wasemaji wetu wa kutuwakilisha. Baba, tunaweka mahakama ambayo ni chombo ambacho Mungu chasimamia haki. Baba, tunaiweka serikali yenyewe. Baba, tunakushukuru kwa kuwa umemsaidia rais wetu kwenda kutibiwa na kurudi salama. Umetuondolea aibu, e Bwana. Asante Mungu kwa sababu umemrudisha katika kazi. Utampa hekima, utampa busara. Tunawaombea mawaziri wanaomzunguka. Baba, hawa ni wanadamu, lakini amewachagua msaidie Mungu. Wape hekima ya kumshauri, e Bwana. Asante kwa sababu Roho wako Mtakatifu yupo pamoja na wao, maana wewe ndio unayeweka serikali, e Bwana. Tunakushukuru kwa kuwa mfalme, nchi yetu itakuwa na amani. Baba, tunatamka mbele za uso kwamba mwaka 2015 utakuwa ni mwaka wa baraka. Tutakula, tutakunywa. Baba, tutakuwa na amani, hakutakuwa na mambo mbalimbali, e mfalme. Baba, tunakusihi ukakomeshe magomvi ya wafugaji na wakulima katika sehemu mbalimbali. Wasaidie mawaziri wanaohusika Bwana, ukawape hekima na busara, kwa kuwa Mungu kila kitu iko chini ya mikono yako. Baba, tunakushukuru kwa kuwa umetuweka kama kanisa, sio watu wa kulaumu serikali wala wa kulaumu wanasiasa, bali kuwainua na kuwaombea, maana hawa ni watumishi wetu. Baba, tunakutukuza. Baba, tunakuheshimu katika Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu, tuseme amen.
Amen. Na mwisho tutamuomba sasa mchungaji wetu Daudi Kusedia na yeye atatamka baraka juu ya taifa letu.
Baba mwenye uwezo mkuu na baraka nyingi, wewe ni Mungu, umetuahidi Bwana katika neno lako ya kwamba ikiwa watu wako wataomba na kukutafuta uso na kuacha njia zao mbaya, Bwana ulisema utasikia kutoka kule mbinguni.
Ndipo ulipowadia wakati wa mgeni rasmi Mheshimiwa Mama Sofia Simba kutoa neno la ufunguzi kwa ajili ya Shiro 2014.
Naomba nichukue nafasi hii kuwapongeza wote walioandaa siku hii muhimu sana ya kuombea taifa letu. Kongamano hili linafunga mwaka na litaanza mwaka. Tunaona jinsi Mungu anavyotupenda Tanzania. Maaskofu wamekuja kutoka kila kona, tunao hapa katika kuliombea taifa letu. Tuna bahati Tanzania, tumekuwa na amani siku zote, lakini amani hii haikuja hivi hivi tu. Wapo ambao wanaomba usiku na mchana kwa nchi yetu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Mama mchungaji, Nawapongeza sana, na kwa heshima kubwa ambayo umenipa ya kusimama hapa madhabahuni, naomba nitumie nafasi hii kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo nitamke rasmi kwamba Shilo hii ya kuiombea nchi yetu ya Tanzania ninaifungua rasmi. Shilo Shilo, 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 Shilo.
Siku hii ilikuwa ni maalum pia, kwani wazazi wa kiroho walikuwepo kanisani Mlima wa Moto Mikocheni B. Wazazi hao wa kiroho walipewa tuzo rasmi na kanisa la Mlima wa Moto kwa kutambua juhudi zao katika kueneza Injili. Na sasa moja kwa moja tumsikilize mchungaji kiongozi Mheshimiwa Mama Gertrude Rwakatare akikuletea neno la ufunguzi wa Shilo 2014.
Tutasoma neno la Mungu kutoka sura ile ya 3 ule mstari wa 7. Neno la Mungu linasema, nitasoma kwa jina la Yesu. Bwana kasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimekisikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. Nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema. Kisha pana nchi ijayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Muhiti na Mwamori na Mperizi na Muhivi na Myebusi. Basi sitazama, kilio cha wana wa Israeli kimenifikiria, tena nimeona hayo mateso ambayo Wamisri wanawatesa. Haya basi, nitakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli katika Misri. Tunapofika wakati wa Shilo, inakuwa ni wakati wa kutafakari wema wa Mungu. Shilo lengo ni kufunga mwaka na Bwana. Unapomaliza mwaka na Bwana, kuna uhakika utamaliza salama. Ni wakati wa Mungu kutembelea nchi. Mungu amesema, nimesikia mateso, nimesikia kilio cha wana wangu, nimeona mateso yao, na nimeshuka ili niwaokoe. Kipindi hiki tunamwalika Mungu ashuke ili aweze kukutana na mmoja mmoja mwenye mateso, mwenye huzuni, mwenye kilio, mwenye kuteseka katika aina yoyote. Mwisho wa mwaka unajulikana kama ni wakati wa ajali nyingi, ni wakati wa vifo vya ghafla kwa watu wengi. Lakini kwa maombi tutakayoomba katika mkutano huu wa Shilo, navunja kila roho ya mauti kabla ya wakati ikashindwe kwa jina la Yesu.
Muda tulionao hapa ni kiduchu, lakini wacha ni kuonyeshe kwa ufupi ufunguzi wa neno la Mungu katika siku hii ya kwanza ya Shilo. Usikose ndugu yangu kuhudhuria, kwani Shilo ni kila siku mpaka tarehe 14.
Kama unaamini mabadiliko, piga makofi useme yes. Piga kelele useme huu ni mwaka wangu, ninamaliza kwa ushindi. Ninakwambia habari za Shilo. Mwanamke mmoja jina lake anaitwa Hana. Watu walipokuwa wanamuona ni wa kawaida, yeye mke mwenza aliyekuwa anamchokoza jina lake anaitwa Penina, alipozidi kumchokoza na kumdhihaki, kumbe ndio wakati wake wa heshima ulikuwa umewadia, na heshima yako inainuliwa. Piga makofi useme yes. Nataka Nikwambia ndugu yangu mpendwa, majaribu yako yakiongezeka ni ishara kwamba majibu yako yako mlangoni. Kama unaamini, piga makofi useme haleluya.
Kwanza kabisa ninaomba tumpe Mungu makofi ya utukufu. Amen. Na pili, tumpe Mungu makofi kwa ajili ya mtumishi wake Dr. Gertrude. Cha kwanza nitakachoongea siku ya kesho, the covenant of favor. Yaani Mungu wetu ni Mungu wa maagano. Sasa kuna baraka za upendeleo, lazima uelewe. Sema amina. Hiyo lazima ufike. Na siku ya kesho kutwa nitaongelea the covenant of long life. Kuishi maisha mengi mpaka wajukuu wanachukia kwa nini unaishi. Sema amina. Yaani unatakiwa uishi mpaka unakuwa mzigo kwa wajukuu zako. Mtu mmoja aseme amina, glory. Nataka hiyo umaki vizuri. Haleluya. Siku inayofuatia nitazungumzia the covenant of prosperity. Maana Mungu wetu ni Mungu wa maagano. Sio mtu wa kwenda tuje kanisani eti Jumapili unaenda alafu unarudi alafu sijui umetulia sijui vimeenda vimeinuka sijui kiuno kinasumbua. Kuna covenant of prosperity. Magonjwa mengi yanawapata watu kwa sababu ya umaskini, na Mungu anakwenda kuondoa hiyo hali. Sema amina, glory. Alafu siku itakayofuatia nitazungumzia the covenant of healing and health. Ah, come on. Aish! Hautahitaji kwenda Aga Khan wala Hindu Mandal. Sema amina, glory. Na wala hautahitaji kwenda India. Tumeomba na Mungu amethibitisha na kwenda kulifanya hilo. Anakuja agano la afya na uzima. Amen. Unatembea ukiwa na afya na mzima. Miaka 45 eti unasenesa vishilo itamaliza. Sema amina. Yaani unakwenda kuwa mwepesi, sema afya na uzima. Alafu litafuatia the covenant of success. Yaani mahala popote utakapotembea lazima pabadilike. Yaani utatoka kwenye kazi ya nje unakuja ndani. Wewe mahala popote ni baraka. Ukilima nyanya ni baraka. Ukiuza vitumbua ni baraka. Yaani ile nataka ushike hilo. Alafu la mwisho nitamalizia the covenant of fruitness. Zao mema. Hii ni very serious, na kila hiyo covenant hapo ina maandiko kama 7 ya kusindikizia, na hicho kitakusaidia ukija kuelewa. Sasa usije ukadhani Shilo imekuja kuja tu kama ya kawaida, imekuja na kitu kingine cha tofauti.